Leo tunataka tuangalie mamlaka ya Mungu inavyoweza kupigana na roho inaitwa roho ya nyoka. Mamlaka ya Mungu kazi yake kubwa ni kupigana, ni silaha ya kupigana. Kumbuka toka mwanzo mwanadamu, Mwanzo sura ya 3, anguko la kwanza ambalo mwanadamu alianguka, shetani alimwendea Eva mama yetu kwa sura ya nyoka. Roho ya nyoka ni mamlaka ya kishetani. Sasa nilisema kwamba mamlaka ya Mungu iko ndani yetu kwa ajili ya kupigana, lakini sio kupigana tu, kusababisha ahadi za Mungu ziweze kutimia kwenye maisha yetu, kwa sababu hakuna ahadi ambayo inaweza kutimia bila kupigana. Lakini usikia, roho ya kwanza ambayo ilileta anguko duniani ilikuwa ni nyoka. Sasa nataka nikuonyeshe kwenye Biblia mamlaka ya Mungu inashughulikiaje roho ya nyoka.